Leo huku ni kuzuri, huku ni kupoa, tunashukuru Mungu. Upepo umetulia, lakini pia ni dalili ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kidogo kidogo tutafikiwa na jua, jua kali. Nimerudi kurekodi kwa sababu kuna haya mambo yaliyotangazwa jana kwamba mambo ya SHA, mambo ya matibabu ya SHA. Najua kutachemka. Najua kutachemka. Sasa hivi Wakenya wamepanic, sasa hivi Wakenya akili hazifanyi kazi, sasa hivi kila mmoja anawaza lake. Na kile kibaya ni kwamba sasa hivi tunasubiri respond ya viongozi, tunasubiri respond ya viongozi ndio tuchemke. Najua sasa hivi tunasubiri respond ya viongozi ndio tuchemke. Na tutachemka kwa sababu respond ya viongozi wetu ni yale yale maneno machafu, ni yale yale maneno ya uchochezi, kwa sababu sasa wamepata fimbo. Wamepata fimbo ya kutingisha president. Wamepata fimbo kama kaida yao. Na kwa nini watamtingisha president? Kwa sababu kama ninavyoelezea katika historia yangu ya maisha, ndivyo Kenya ilivyo hadi sasa hivi, kwa sababu kuna wale vijana ambao wameshaandaliwa, wako huko misituni, wanasubiri waambiwe watoke nje waende wakaandamane. Sasa utasikia mtu sasa hivi atasema kwamba ana uwezo wa kuambia vijana waandamane kwa sababu yajua hao vijana wako wapi. I'm trying to dig around the bush kuhusu hii story ya miaka ya 80 ya majambazi waliokuja kuwekwa kule upande wa kwetu, kwa sababu sio story iliyoisha, ni story inayoendelea kwa kizazi baada ya kizazi. Yaani kuna watoto wa watu fulani wanaobebwa ufala hapa Kenya kutakapotokea matukio fulani fulani, na mojawapo ni kama hili la SHA. SHA imekuwa inasumbua Wakenya kwa muda mrefu. Cha kusikitisha ni kwamba hatujapata suluhu mpaka sasa hivi. Kwa nini hatujapata suluhu wakati mambo mengine yanapata suluhu? Mambo mengine tunaona yakipelekwa bunge, tunaona yakizungumziwa na wabunge, tunaona yakizungumziwa na wanasheria, tunaona makoti yakichukua maamuzi, tunaona majaji wakifanya. Kwa nini tatizo la SHA linataka litumiwe kama fimbo badala ya kutumiwa kama sheria? Sheria inafanya kazi gani? Tumeona tatizo la watu wa maji wa Nairobi na tatizo la watu wa umeme limeweza kutatulika tena vizuri. Nimefurahi sana. Limeweza kutatulika kwa sababu walikuwa wanataka kuleta ugomvi mkubwa, ule ule ugomvi ambao ungetumiwa, vijana wangetumiwa kuandamana na kurusha mawe. Yaani mimi hapa kitu ninachotaka kuzungumza sana na huwa ninataja sana makundi ya vijana wanaotumiwa vibaya. Sio kwamba wanatumiwa vibaya tu, bali wale wanaowatumia vibaya kuna faida pale ndani huwa wanapata. Na ndio kwa sababu wamesokota sokota hii mambo ya SHA, wakasokota sokota, wakayasokota sokota mpaka wakaja kupata ile fimbo. Ni kwa nini imekuwa kwa SHA? Kwa sababu inahusika direct na kitengo cha matibabu, ambapo madaktari wataanza kuwaka moto kuhusu swala hili. Kwa nini watawaka moto? Madaktari wetu tulio nao sasa hivi tunawajua. Tunawajua kwa sababu wako kwenye zile programu ya kuuza viungo vya mwili, damu na whatever. Kwa sababu wao huko kipindi cha nyuma walikuja wakaleta mswada ambao Wakenya tuliukataa, hatukuupitisha, tujipongeze kwa hilo. Walikuwa wanataka maiti akifa awe anauzwa, viungo vyake vya mwili viwe vinauzwa. Tunajua haya mambo. Mimi babu yangu alikuwa anafanya upande wa mochari. Kwa hivyo sio kitu ambacho mtu anaweza akanifunza kuhusu maiti na viungo vyake, sio kitu mtu anaweza akanifunza. So tunajua Na tumeona skendoli mbalimbali, maiti wakiwa mahospitali wakitolewa viungo, japokuwa ni mambo huwa hawataki yazungumziwe, wanajaribu kuya pull down, wanajaribu kujifanya ni kama ambaye hayapo. End of the day huwa wanakuja kutumia hizi grupu na sana sana viungo vijana. Vijana, naomba muwe mnanisikiliza kwa makini ninapoongea. Sana sana huwa wanataka viungo vya vijana kwa sababu ya zile kazi zinazoenda kufanyiwa. Tunajua kwamba madaktari wengi wako na cooperation na madaktari wa nchi za nje kwa sababu ya zile madawa na nini na nini zinazoletwa. Sisi hatuproduce madawa Kenya. Vitu vingi hatuproduce kutoka Kenya. Lakini hili jambo la SHA ndio nilikuwa nataka kurudi pale sasa. Hili jambo la SHA litaeka Wakenya wengi roho wasiwasi na hata labda litazua vurugu kubwa. Wakenya, nataka tujifunze kitu. Nataka tujifunze kitu tutakapoekwa katika mitego kama hii. Tujifunze kitu. Kitu cha kwanza, sisi wenyewe ndio nyinyi wenyewe ndio mlikubali kwenda kuungana na kukata zile kadi za SHA. Unaona? Kitu cha pili, hili jambo lifatwe kitaratibu kisheria kama tulivyoona Sakaja, Mheshimiwa Sakaja alivyofuata taratibu za kisheria akatatua mzozo wa watu wa maji na watu wa umeme. Na nyinyi watu wa maji, nataka mumwage takataka Kenya nzima. Hatutakuwa kila siku tunaongelelea tatizo la maji, tatizo la maji, tatizo la maji, na mko pale mumerelax. Mimi nishawahi kupiga simu kutoka hapa Katari mpaka ofisi za maji Kwale. Nikapromisiwa utapata maji. Nipige tena baada ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili kwenda tayari wameshapika kutokosa kuchemsha Kiswahili. Jibu nililokuja kuambiwa nikaambiwa kwamba maji yapo, na mimi nilikuwa nataka kusafirisha maji ya kunywa kutoka Kwale mpaka Lungalunga, kwa sababu siwezi kukaa hapa nanywa maji masafi na familia yangu wanakunywa maji machafu. Eh? Pesa natafuta za kazi gani? Natafutia pesa nikizifanya nini? Nikituma tu na Safaricom mkikata ushuru. Eh? Hapana. So kuja kupiga simu tena the next time nikaambiwa eti maji yapo, dereva yupo, gari limeharibika. Hey, watu wa maji, nataka mtembee mkimwaga takataka Kenya nzima, kwa sababu nyinyi ndio washenzi wengine wa mwisho. Tukiachana ni, sasa hivi ninapigana na vita vya washirikina, nataka kuvidigi kwanza, halafu nije kwa watu wa maji. Nyinyi ndio washenzi wa mwisho. Mlikuwa mnaenda kubeba matakataka mkamwage kwa watu wa umeme. Hata watu wa umeme wanajaribu, hata kama umeme ni expensive tunalipa, wanajaribu kuliko watu wa maji, kuliko watu wa maji. Kwa hivyo hapa mimi kitu ambacho nataka kukizungumza sasa hivi, sheria inayotumika kutatua matatizo mengine vile vile itumike kutatua tatizo la SHA. Eh? Itumike kutatua tatizo la SHA, kwa sababu kuna watu hapa Kenya wamekaa wamerelax, wanaendeleza mambo yao, makampuni yao yanafanya kazi, eh? Lakini Mkenya mwenyewe anaishi katika kuwekwa roho juu juu. Labda kuna mtu hata amelipa shilingi 5,000 kwa hiyo SHA. Hiyo 5,000 itamtoa roho, kwa sababu wataambiwa maneno ya uchochezi, watoke wende wakaandamane, wapigwe marisasi, wafe. Na kuna mtu ana viwanda, ametoka nchi ya kwao, amekuja ameweka makampuni na amerelax. Kwa hivyo kwanza ni lazima tujue maadui wa Kenya ni kina nani kabla hatujaingia uwanjani kupigana sisi kwa sisi. Wewe unaenda kupigana kwa sababu umelipa shilingi 5,000 kwa SHA ama umelipa shilingi 10,000 kwa SHA. Kuna mtu ana kampuni ya mamilioni hapa Kenya na amekaa ametulia, hana wasiwasi, roho yake iko baridi kwa sababu anajua atakutwist wapi akufanye mjinga na atakutwist wapi urudi chini. Uendelee na maisha yako ya kimaskini. Wakenya tuendeleeni na maisha yetu ya kimaskini, na ujinga ujinga mwingine tukiletewa kama sijui mambo ya kujisajili kwenye wagonjwa wapo dunia nzima na wanaishi, na kuna wengine hata hawafuatilii hayo matibabu ya hospitali. Sisi tumewekwa ile mentality ya kwamba hata ukiumwa na mbu unataka kukimbia hospitali. Hutaki kuangalia dawa za kuprotect mwili wako, chakula cha kuprotect mwili wako. Kuna dawa za michuzi, hata chumvi ni dawa, hata maji tu ukichemsha ni dawa, hata kuna madawa ya asili. Si lazima kila kitu unakimbia hospitali, kwa sababu yani watu wamejua Kenya ndio mahali kuna wajinga pekee. Wanajua watakuja watawafanyia nini, mtababaika na ujinga wenu, mtaandamana, mtapigana. So guys, let's wait. Tunataka sheria zinazotumika kutatua matatizo mengine Ile ile sheria itumike kutatua tatizo la SHA. Tunataka sheria ifate